Serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi shupavu wa Dkt. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imejipanga vizuri kutekeleza mipango yote iliyowekwa katika mpango wa maendeleo ya bajeti ya mwaka 2020-2021. Nitoe rai kwa waheshimiwa wabunge na madiwani kuendelea kushirikiana na serikali katika kipindi hiki cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Aidha, natoa wito kwa sekta binafsi, wadau wa maendeleo na wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano katika utekelezaji wa mpango wa bajeti na serikali kwa mwaka ujao wa fedha. Mheshimiwa Spika, sambamba na maandalizi ya uchaguzi mkuu, utekelezaji wa kazi za serikali utaendelea. Hivyo watumishi wote wa umma wanashauriwa kuendelea kutekeleza majukumu yao kwa weledi, uaminifu na kutoa huduma bora kwa wananchi kwa ufanisi na tija wakati wote. Aidha, katika kufanikisha utekelezaji wa mpango wa bajeti ya serikali ya mwaka 2020-2021, napenda kutoa msisitizo katika maeneo yafuatayo. Moja, serikali itaendelea kutekeleza mpango wa bajeti ya serikali kwa mwaka 2020-2021 kwa kuzingatia athari na changamoto za ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona. Lakini mbili, serikali itakamilisha mchakato wa shughuli zilizobaki za maandalizi ya uchaguzi mkuu wa bunge, urais na udiwani kwa kuiwezesha Tume ya Taifa ya Uchaguzi kusimamia kikamilifu shughuli zote za uchaguzi huo kwa uhuru na haki. Tatu, serikali itatoa msukumo wa kipekee katika kukamilisha miradi ya kipaumbele na miradi ya kimkakati inayoendelea kutekelezwa na serikali ya awamu ya tano ili wananchi waendelee kupata huduma bora. Nne, serikali itashirikiana na sekta binafsi kuleta mageuzi kwa kutekeleza kwa kasi mpango wa kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji nchini. Lengo ni kuhakikisha kuwa shughuli za uchumi na biashara zinashamiri na kuchangia kuondoa umaskini hapa nchini. Na mwisho, serikali itaendelea kuboresha huduma za jamii pamoja na kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unaimarishwa. Uchaguzi mkuu mwaka 2020. Mheshimiwa Spika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaendelea vema na maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Hivi sasa, pamoja na mambo mengine, tume imekamilisha matakwa ya sheria ya taifa ya uchaguzi ya kufanya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu mmoja na mwingine. Mheshimiwa Spika, zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura wa awamu ya kwanza lilianza rasmi tarehe 18 Julai 2019 na kukamilika tarehe 23 Februari 2020 kwa nchi nzima, wakati awamu ya pili ilianza tarehe 17 mwezi Aprili mwaka 2020 na kukamilika tarehe 5 Mei 2020. Mheshimiwa Spika, takwimu za awamu ya kwanza na ya pili zinaonyesha kuwa wapiga kura wapya walioandikishwa ni milioni 7,326,552. Wapiga kura walioboresha daftari zao ni milioni 3,548,846 na wapiga kura 30,437 wamepoteza sifa. Hadi sasa jumla ya wapiga kura halali kwa mwaka 2020 ni 29,804, 29 milioni 29,804,992 ikilinganishwa na wapiga kura wa mwaka 2015 ambao walikuwa 23 milioni laki moja na sitini na moja elfu mia nne na arobaini. Mheshimiwa Spika, tume inaendelea na uchambuzi wa taarifa za wapiga kura waliojiandikisha na baada ya zoezi hilo kukamilika, daftari la mwisho litakalotumika katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 litaandaliwa na kuwekwa wazi. Mheshimiwa Spika, ni wasihi viongozi na wanachama wa vyama vyote vya siasa na wananchi kwa ujumla kuendelea kulinda amani ya taifa letu na kuendeleza mshikamano tulionao katika kipindi hiki na wakati wa uchaguzi mkuu. Natoa wito kwa viongozi wa vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi kuzingatia katiba, sheria, kanuni na miongozo iliyopo katika uendeshaji wa shughuli za uchaguzi.